My overloving defender. Leo nimerudi side ya Thika Greens, tuko ndani ya Thika Greens. Kazi yangu yenye imenileta hapa, kuna nyumba tulifanya pale Kajiado, mwenyewe aliona kazi yenye nilikuwa naelezea pale, na hiyo video niliweka YouTube, so mwenyewe ndio aliona ile kazi tulifanya pale. Kazi yangu pale Kajiado ni concrete gutter ilikuwa imetengenezwa vibaya, na mwenyewe alinipigia simu akiwa diaspora akaniambia, "Alex, nataka uende ukaone site yangu iko Kajiado, cause nimesikia concrete gutter kwanza inapigwa plastering, inawekwa molding before mtu aweke roofing, before mtu aweke mabati, ndio asichafue ile mabati." Kufika Kajiado nilipata kwanza, kitu wa kwanza, concrete gutter imetengenezwa vibaya, haina level, na ile concrete gutter tulibomoa yote na tukamoldi tena, na hiyo unakuwa ni kazi mingi, na unapata kwa client bado inakula pesa mingi. So utapata ile concrete gutter cause pale kuna labor, kuna material tuliongeza ni double na inaumiza client. Cause mi kitu ya kwanza nasema, kama uko pale unataka kutengenezewa concrete gutter na unataka Prezzo kuja mold ile concrete gutter yako, please mi naomba wacha nikuje mi nijitengenezee concrete gutter mwenyewe, cause mi concrete gutter yangu najitambua na kazi yangu na mold yote round, na mold yote hata ikuwe ni futi ngapi, mi na mold yote. So ndio nimeingia hapa Thika Greens. Sasa tumemaliza kutengeneza skeleton, tumemaliza kufunga chuma. Kesho ndio tunataka kuanza sasa kukorogea, tuipatie 21 days ikikunywa maji, tukuje tuanze moldings, waweke skeleton, waweke mabati na itakuwa imechomoka sana. So tuko ndani ya Thika Greens, client wa Thika Greens, Prezzo ndio huyu sasa amewaletea moldings ya concrete gutter, na hii yangu imejikavu, nimeweka ile imejikavu kabisa. So nitawaletea after nikimaliza, nitakuja nichukue video niwaletee, mtaona before na after. So concrete gutter yangu tumeweka ni curved gutter. Hii gutter naipenda sana cause hata mafundi wenye anatengenezanga concrete gutter ni kitu yani ni challenge, cause hata ukifanya kazi yako lazima uchallenge wanaume. Concrete gutter iko na challenge curved, na hii yangu tumeicurve, na bado nitakuja nifanyie moldings. So kumaanisha na hii nyumba hata si kubwa, ni SQ. Hii nyumba ni kidogo sana, iko na two rooms, na tumeweka concrete gutter. So wacha nimalize iwekwe roofing, tuimold vizuri na nikuje niwaletee hiyo video. Comment zenu, kazi itakuwa mnaiona. Wacha mi kuna kitu nilisema, kuongea kwingi hakutatusaidia, kazi ndio itajiongelelea na kazi ndio hiyo. Nikimaliza hata tukitoa hiyo mbao, tukitoa hiyo plywood, utaona kazi yangu na kazi yangu ni safi. Tupatane pale YouTube ni Prezzo Logistic Mouldings, subscribe my channel. TikTok ni Prezzo Logistic Mouldings, ni follow. Tupatane pale YouTube, sorry, Facebook ni Prezzo Logistic Mouldings, subscribe my channel, na bado niko na website ni Prezzo Logistic Mouldings. Na usisahau kazi yangu ni countrywide, tunatembea kila mahali. Mi kitu ya kwanza nime appreciate sana clients wangu wa diaspora wenye wamekuwa tunafanya kazi na wao. Mmeona venye nimewafanyia kazi zenu, mnanitumia pesa zenu nanunua material, mnanitumia pesa zenu nalipa wafanyikazi wenye tunafanya na wao. Hakuna siku moja, cause clients wengi wamekuwa wako diaspora, wamekuwa wakiteseka sana. Mtu tu anatumiwa picha hata nyumba si yake, kumbe nyumba ni ya jirani. Yeye akitoka Amerika akifika Kenya anaanza kulia cause anapata ametumia a lot of money, amespend na hakuna kitu. So mambo iko sawa, mambo iko sawa. So naangalia nasema clients wangu wa diaspora, mimi wenye tumefanyia kazi, hakuna mmoja hata ametoka diaspora amefika Kenya akacomplain kazi yetu. Tumekuwa tunawafanyia kazi mzuri. Kama ni material nikienda kununua, ukinitumia pesa yako naenda nanunua material kwa hardware na kutumia receipt ile imetolewa na kompyuta pale, hakuna shortcut. Ni wengi mi by the way wamekuwa wakinitumia pesa, nasimamia kazi zao. Hata wakifika Kenya tumeweka vitanda, viti, hata mtu akifika Kenya haezi complain, anasema kazi yangu ni mzuri. By the way, kuna clients alifika Kenya akanipigia simu cause alikuwa amefanyiwa nyumba yake. Ile siku alifika imewekwa vitanda, imewekwa kila kitu, viti. Usiku akilala ilikuwa inanyesha kunyesha. So mafundi, Tutengenezee client. Ukipewa kazi na client mwenye ako diaspora, hata yule ako Kenya, to make sure tumewafanyia kazi mzuri. Mi kuna kitu nasemanga, heri ni kule ile pesa jasho yangu ya ukweli yenye itanisaidia kuliko nianze kuimbia client material pesa zake. Hiyo ni kitu haiwezi nisaidia. Mi natakanga ile yangu ndogo ndio itanisaidia. So tusaidie hawa clients, cause huyo mtu anaso anatafuta pesa na yeye anakuaminia na anakupea kazi. So tujaribu tuwafanyie kazi mzuri. Na mimi kuna kitu nilisema, natuma kazi mzuri, ile kazi nafanya mi na make sure kwanza roho yangu imeridhika. Ndio roho yangu ikiridhika, hata client mwenyewe roho yake itaridhika. Na ukiona kama umefanya kazi na watu wawili wameona wamesema wow, hiyo kazi ni safi, hata kila mtu akuje atasema hiyo kazi ni safi. Lakini mtu wa kwanza akuje aone hiyo kazi ni mbaya, aseme hii kazi ni mbaya, kila mtu ujue hiyo kazi ni mbaya. So mambo iko sawa, tuko ndani ya Thika Greens. Hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Mungu mbele, tutie bidii na Mungu mbele. Namba yangu ya simu ni 0726675694 na usisahau kazi ni countrywide, tunatembea kila mahali. Thank you. So ndio hiyo gata, ndio hiyo, ndio curved concrete gutter. Na usisahau nimesema tuko ndani ya Thika Greens. So natumia sand. Kesho ndio tunakorogea, tunatumia sand, tunatumia ballast, na pia tunatumia rock sand. Na tukikorogea bado tunakuja tunachanganya rock sand, tunakuja tunachanganya sand na kokoto, tunatumia waterproof ile ya maji, tunatumia ile ya Crown. Na usisahau bado transforming your house to a palace. Unaona hizo nyumba zote tumefanya? Angalia, hiyo ndiyo kazi. Hiyo ndiyo kazi ile tunafanya. Nyumba ni safi, hakuna kubahatisha. Hakuna kubahatisha, lete kazi, nyumba yako itakuwa inachomoka hivyo, hakuna kubahatisha. Ni Prezzo Logistic Mouldings. Ha? Kazi safi. Kazi safi. Hiyo gari yangu mimi nimeweka tu ni manyumba, hakuna kitu ingine. Manyumba. Thank you.